Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Ni hivyo ndiyo ulimwengu wa leo.
Eza nde mokili ya lelo.
Basi bila kukawia, tutaendelea kusoma neno letu la leo
Sako umela tokotanga liloba na biso ya lelo,
na tutafungua vitabu vyetu,
tokofongola ba livre na biso.
na bila kukimbia kwenye kusoma neno la Mungu, labda ningeshukuru kwanza kwa sababu kweli wiki iliyopita tulikuwa hata Levonge kumsalimu mama yetu hapo Bernadette,
Nakumisi mpe Nzambe mpo samedi passé tozalaki na Lovongere kokende kopesa mbote epai na sœur na biso Bernadette.
na tukamkaribisha, na kweli alitukaribisha pia kwake nyumbani.
Toyambaki ye mpe ye mpe ayambaki biso epai na ye.
Na washukuru sana kwa juhudi hii ambayo imeweza kuifanya.
Nakumisi bino na mosala oyo boza kosala.
Huo mmoja ambao mnao msiuache.
Oyo bomoko boza nango kotika yango te.
Mungu awabariki sana.
Nzambe apambola bino.
Basi tusome neno la Mungu katika kitabu cha Petro wa kwanza.
Totanga na Première Pierre,
Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 17.
Première Pierre 2:17.
Tuangalie neno la Mungu linasema nini.
Liloba na Nzambe elobi nini?
Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 17.
Première Pierre.
Neno la Mungu linasema hivi, eti waheshimuni watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mupeni heshima mfalme. Amena.
Honorez tout le monde, aimez les frères, craignez Dieu, honorez les rois. Amen.
Eti waheshimuni watu wote,
Botosa bato nyonso.
wapendeni ndugu,
Bolinga bandeko,
mcheni Mungu,
bobanga Nzambe,
mupeni heshima mfalme.
pesa honneur na bakonzi.
Tumeona, nafikiri kwamba mmeona siku ya jana matangazo kwamba Queen Elizabeth amefariki
Monaki ma communiqué ya lobi ke reine Elizabeth akufi
wa Uingereza.
ya England.
Kweli mama yule amefanya kazi muda mrefu sana.
Mama wana asali mosala ngonga molai.
Alikuwa queen muda wa miaka 70.
Afandaki na kiti na ya borene na 70 ans.
Anakufa na miaka 96.
Akufi na 96 ans.
Na watu wote dunia yote mzima leo iko inamlilia na inamshukuru kwa kazi ambayo ameweza kuifanya.
Mokili mobimba lelo bakumisi pe baza kokumisa na mosala oyo asalaki.
Na dunia, yote mzima wanampa heshima sana.
Pe mokili mobimba batosi ye.
Ni mtu ambaye kweli alinyenyekea sana na ni mtu ambaye hakufanya makosa mengi katika utawala wake wote Uingereza.
Aza moto azala komikitisa pe moto asala mbeba mingi te na bokonzi na ye.
Na hiyo imesababisha watu wote wampe heshima.
Ande etiki bato nyonso bapesa ye respect.
Na neno la Mungu linatuambia kwamba eti waheshimuni watu wote.
Nde Bible elobi botosa bato nyonso.
Watu wote.
Bato nyonso.
Na yeye kweli alikuwa akiwaheshimu watu wote.
Ye mpe azalaki kotosa bato nyonso.
Alikuwa akiwakaribisha watu wa chini na watu wa juu.
Azalaki koyamba bato na se mpe ya likolo.
Haiko hiyo ndo nitahubiri siku ya leo, hapana. Ni weka tu kama vile ni kidokezi kimoja tu.
Eza oyo te nde na koteya lelo, eza lokola ka koloba kaka.
Lakini neno la leo nataka kusema ni juu ya kuomba mabadiliko katika nyumba zetu, kuomba mabadiliko katika ndoa kwa heshima.
Ya lelo liloba na lelo eza koloba ke tosenga changement na kati na mabala na biso, bandako na biso.
Kuomba mabadiliko katika ndoa kwa heshima.
Kosenga changement na kati na bandako na biso na respect.
Unajua wakati mwingine nilihubiriaga hapa nikasema juu ya majira wala nikasema misimu ine ambayo tunaipitia sisi wanadamu.
Nde yango mokolo moko nateyaka awa mpona ba différent, 4 différents mpona ba climat.
Nikasema kwamba kuna misimu ine ambayo tunaipitia kwa mwaka mmoja.
Toza na 4 climat oyo toleka nango na mbula.
Nikasema wakati msimu wa baridi,
Climat ya malili,
tuna wakati wa somare,
toza na ntango ya été,
na kuna wakati mwingine ambao tunaita kwamba ni vor,
toza na ntango oyo tobengaka oyo malili ezokita,
inaitwa ni spring kwa wakati mwingine, kwa lugha nyingine wanaisema
spring na anglais.
kwa Kiswahili.
Babengaka spring na kati ya lokota ya anglais.
Yani ni wakati wa printemps kwa Kifaransa ndio.
Ntango ya printemps na kati ya na français, yes.
Sasa kuko na wakati ambao tunaita wakati wa ete, ndio nimetoka kusema hapa,
Nde yango toza na ntango mosusu tobengaka na été, wakati ya moi.
na wakati wa autumn ambao tunaita wakati mwingine huku wanaita neheste, yani ni huu wakati wa tunaanza kusikia kibaridi inaanza kukuya tena.
Nde yango ntango oyo toza na yango ni ntango malili tobandi koyoka yango.
Ndio wakati wa kivuli, tunaona huko nje tunafikiri mvua itanyesha na kumbe haitanyesha.
Nde tozomona libanda lokola mbula ekonoka, nzoka mbula ekonoka te.
Na nikasema kwamba hiyo misimu yote inakuja na inapita.
Nde tomona climat wana eyaka mpe eleki.
Nafikiri hapa karibuni tumeshatoka wakati wa sama,
Nde awa tosi tobimi na kati ya na été.
na kila watu wamefurahi kwamba tulikuwa na wakati mzuri wa jua.
Nde bato nyonso basepelaki, tozalaki na ntango ya moi.
Wenye walisafiri walisafiri,
Bao basala ba voyage, ba voyageaki.
na wenye hawakuwa na uwezo wa kusafiri walibaki nyumbani, lakini walipata muda wa kukaa na marafiki
Bao ba voyageaki te, bafandaki na ndako mpe bazwi ntango ya kofanda makamarade.
na kufurahi katika familia.
Kosepela na kati ya famille.
Lakini tunapopata wakati huo wa furaha,
Sikoyo ntango tozwi ntango wana ya esengo,
tusisahau kwamba baridi iko karibu tena,
kobosana te ke malili ezoya.
na ndio hii sasa inakuja.
Nde yango wana ezoya.
Nikasema kwamba hiyo baridi tunayoipata hapa
O malili tozozwa yango awa
na katika manyumba yetu nayo ni hivyo.
na ndako na kati na bandako na biso mpe eza boye.
Kuna wakati unasikia kwamba tuna amani nyumbani kwetu,
Eza ntango moko toyokaka kimia na kati na bandako na biso.
mnafurahi kabisa, mnakula raha na mnasikia kwamba kweli amani ipo.
Osepeli, bosepeli, bomoni ke kimia ezali.
Lakini pamoja na usahau kwamba kutakuwa wakati mbaya nao utafika.
Kobosana te ke mikolo mabe ezoya.
Sasa huo wakati mbaya ukifika unafanya namna gani?
Sikoyo ntango mabe wana soki eye osalaka ndenge nini?
Na ni hapo ndipo nimeweza kusema.
Nde yango nalingaki naloba.
Lakini nataka kuongelea hapa juu ya kuomba mabadiliko katika ndoa kwa heshima.
Nde yango na thème ya biso ya lelo, kobondela changement na kati ya mabala na biso na respect.
Naamini kwamba hapa sisi wote hatuko wageni katika ndoa.
Nakanisi awa biso nyonso toza bapaya te na kati ya mabala.
Na kama ungali mgeni katika ndoa labda,
Soki oza mopaya na kati ya libala,
Kuna sisi ambao tulishakuwa wa zamani, tulishakuwa na miaka karibuni zaidi ya 20 tuko katika ndoa.
Biso tofandi plus ya 20 ans,
Na kuna wengine ambao labda wangali tuna miaka 5.
bamosusu baza na 5 ans,
Kuna wengine wangali na miaka 3.
bamosusu 3 ans, eza boye.
Ni hivyo hivyo. Katika unyumba kuna wengine wangali labda na miezi sijui.
Bamosusu baza na basanza.
Sasa kwa hiyo unajua wakati mtu angali anatongoza
Na boye ntango moto azolinga,
kuna kuwaga siri ambazo watu wanakuwaga nazo lakini wanajificha wenyewe.
ezalaka na secret moto abombaka ye moko azobomba yango.
Kila mtu anakuwaga na katabia kaka naonaga kwamba aka nikakaweka wazi.
Moto nyonso azalaka na bizaleli na ye azobomba yango.
Labda huyu mtu hata nichukua tena.
Soki natiki bizaleli oyo libanda, ntango mosusu oyo akoki kozwa ngai te.
Sijui kama kabisa katikati yetu unaweza kusikia kwamba huyu mume mwenye atakuoa anakojoaga kitandani, kisha ukubali useme tena hapana nitambeba.
Nayebi te soki mobali aye kolinga yo alobi ke ye asubaka na mbeto, nakanisi ke okoki kondima kokende na ye.
Unajua huyu mume wako mwenye yuko na kutongoza anakojoaga kitandani.
Oyebi ke mobali oyo azolinga yo asubaka na mbeto.
Sijui kama kabisa unaweza kujizoea sema mimi nakubali, kabla hatujaoana sema tu navumilia tu.
Ngai nandimi nakoyika piko.
Siamini.
Nandimi te.
Ni 1 kwa 10.
Eza moko na kati ya bato zomi.
1 kwa 10.
Moko na kati ya bato zomi.
Lakini kuna hatu tumasiri ambato tunakuwaga nato,
Eza ba secret moto azalaka nango.
awe mbiti awe mvulana au msichana, wote hiyo ni siri zao wanaziwekaga.
Azala mwasi, azala mobali, bazalaka na secret na bango.
Na anakuwaga na marafiki zao, anawaambiaga marafiki zake, bwana, ukitoa hii tu siri kwa huyu mtu
Azoyebisa camarade na ye soki obimisi secret oyo epai na motu oyo,
tunaishana kabisa, tunaishana.
tosukeli ngai na yo.
Na kuna wengine wananunuaga magudi, kuna wengine wanapewaga sijui mavitu vingine vingine ili wasitoboe siri.
Eza na bamosusu bapesaka bango ba cadeau mpo babimisa secret te.
Na kuna wengine wanatoboaga siri chini kwa chini, lakini kwa sababu tungali tunapenda, tungali vipofu, kwa sababu neno la Mungu linasema eti upendo ni kama vile kipofu.
Eza na bamosusu babimisa ba secret na bango na se na se, mais ntango yo ozolinga, Bible elobi ke bolingo eza lokola moto azomona te.
Wanakuambia unasema tu hapana, mimi nitavumilia.
Bakoyebisa yo koloba te ngai nakoyika mpiko, nakosupporte.
Kuna masiri mengi.
Eza ba secret moke
Kuna tutabia twingi ambazo tunakuwaga nato
bizaleli moke moke ozalaka nango
ambato hatuonyeshagi mbele.
oyo okoki kobimisa liboso te.
Lakini hizo tabia zinakuja sasa kuonekana tulishakaa nyumbani.
Sikoyo bizaleli oyo eye kobima ntango osi ofandi na kati na ndako.
Sasa zinapoanza kuonekana tabia kama hizo,
Sikoyo ntango bizaleli wana ezobima,
tule tumatabia tu fulani fulani,
oyo bizaleli wana moke moke,
unaanza kusema hapana, mimi hapa mimi sitavumilia.
ngai nakokoka te.
Mwanaume anakuwa anaingia mnyumba hivi.
Mobali azokota na ndako boye,
Sasa sijui viatu anaweka sijui kwenye meza, sijui viatu vinakuwa kwenye kitanda, sijui.
sapato azotia yango na likolo ya mesa,
Sasa ndio maisha haya.
nde vi yango oyo.
Ndio mwanaume gani huyu?
Mobali ya ndenge nini oyo?
Tule tumatabia unaanza kutuona tumoja tumoja.
Ozomona bizaleli moko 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 moko.
Labda mwanzo wakati ungali unapenda,
Ntango ozolinga,
angali anaingia nyumbani, unamkaribisha kwenye mlango, unamkamatia viatu.
azokota na kati ya porte, ozoyamba ye, obimisi ye sapato,
Sheri sheri karibu.
chérie, approche.
Unamvua viatu, unaviweka kwenye utaviweka.
Obimisi sapato, otie esika okoki kotia.
Basi naye nasikia kwamba kweli upendo upo.
Ye ayoki ke bolingo ezali.
Sasa hiyo mngali mnaifanya mwanzo wa kuoana.
Ntango ozosala yango ebandeli bolingani.
Kuna tu vitu vingi tunavyofanya wakati tungali wageni jamani.
Biloko mingi tosalaka yango toza nano bapaya.
Sasa hutu tu vitu tunaenda tunakauka kauka, tunaenda tunatoka, tunatoka, hatujui tunaenda wapi.
Moko moko ezobima, moko moko ezobima, ezokende wapi?
Sasa mwanaume naye akishaanza kuona hivyo,
Sikoyo ntango mobali azomona boye,
mara anaingia nyumbani hakuna karibu,
azokota na ndako, approche eza te.
mara anapita anaingia na viatu.
Akoti mbala moko na sapato.
Anaenda Jikalia yake kwa kiti.
Ake kofanda na ye.
Mara unaingia na viatu namna gani?
Okoti na sapato ndenge nini?
Sasa wewe unapita unaingia nyumba na viatu hivi.
Okoti mbala moko na sapato na ndako.
Ndio ni hivyo alifanya hivyo kwa sababu alikusubiri mlangoni hakukuona.
Asali boye po azelaki yo na porte, amonaki yo te.
Ulimzoeleza kumvua viatu na kuviweka.
Oh, hey, omesenisi ye kobimisa sapato.
Sasa hiyo upendo inaenda wapi?
Sikoyo bolingo wana ebimi wapi? Ekei wapi?
Hiyo furaha inakimbilia wapi?
Pardon?
Hiyo furaha inakimbilia wapi?
Oh, esengo wana ekei wapi?
Sasa na yeye ndio maana mara naye anaingia nyumbani na viatu.
Nde yango akoti mbala moko na sapato na ndako.
Sasa utaenda kuvichukulia mali ambapo amekaa.
Okokende kozwa yango esika wana afandi.
Unaanza kuangalia na wewe sasa mara hiyo hapana wewe unazidi.
Ah, eleki.
Kama ile nilikuwa naifanya, ingawa nilikuwa naifanya kwa sababu nilikuwa siyakuwa na makazi, sasa hivi nishakuwa na makazi za mingi mingi.
Soki wana nazalaki kosala yango nano nazalaki na mosala te, awa nasi nakomi na misala ebele.
Sasa mwanamume mzima unapita unajifanya kama vile mlemavu mmoja hivi.
Ah, mobali mobimba azosala lokola moto aza na maboko te.
Huwezi kutoa viatu mara hiyo peke yako.
Okoki kobimisa sapato ye moko.
Ndivyo mtoto jinsi umleavyo
Mwana ndenge omesenisi ye, nde yango akokola boye.
na ndivyo akomaavyo. Ulimlea hivyo
Oye, ozwi ye ndenge olingaki kozwa ye.
naye atawataka aione hiyo yote.
Nde yango alingaka amona yango mikolo nyonso.
Alikuwa anaingia nyumbani, ulisha panga meza, chakula, kila kitu naweka kwenye meza.
Aza kokota na ndako si otie biloko nyonso na mesa.
Anaingia nyumbani, unakuwa wa kwanza kumchukua, unampeleka bafuni, anaenda kuoga.
Azalaki ya liboso kokota na ndako, omemi ye na douche.
Sasa mara hiyo mara anaingia nyumbani hakuna chakula.
Akoti na ndako biloko eza te.
Na maji kuambia kwamba ende kukoga, mara hakuna.
Soki alobi kokende kosokola mai mpe eza te.
Sasa hapo inaanza kumpatia mawazo mengine.
Sikoyo ebandi kopesa ye makanisi mosusu.
Inawezekana huyu mtu alishabadilika.
Oyo ndeko oyo asi achange.
Na anaanza kujiuliza mambo mengi.
Abandi komikanisa makanisi ebele.
Nani kambadilisha huyu mtu?
Siko nani nde achange mutu oyo?
Na ndio maana utaona mtu anaanza kuwachungulia chungulia, anaanza kuchungulia chungulia, anasema labda huyu mtu anaendaga naye, anaongeaga naye, njoo anamwambiaga maneno mara hiyo mara hiyo.
Ntango mosusu mutu oyo baninga na ye nde bazoyebisa ye makambo.
Ndio maana naona mara hiyo ile upendo mara hiyo inakauka.
Bolingo oyo ekei mpenza.
Masuala yanakuja.
Ba question ebandi koya.
Hapana, sio hivyo.
Eza boye te.
Labda naye ameona na wewe pia kwako ule upendo ambao ulikuwa unampatia naye umekauka.
Ntango mosusu ye moko amoni ke epai na ye, epai na yo mpe bolingo esili.
Labda wakati alikuwa anakuja naye anangoa, anatoa viatu na viweka pale, na wewe ulikuwa unampatia hata sensa.
Ntango moko aza koya kobimisa yo sapato, yo mpe ozwi 500 opesi ye.
Unampatia na mwambia na asante sana.
Olobi ke merci beaucoup.
Mara hiyo hiyo sensa haionagi tena.
Ao 500 wana amonaka yango lisusu te.
Anaangalia anaisha fanya kazi mara tatu mara nne, mara hata asante hakuna.
Asali mosala lelo lobi lobi kuna, merci eza te.
Anasema kumbe ni hivi.
Eza boye.
Basi na mimi acha basi nimwache.
Nga mpe natika ye.
Hivyo mmezoeleshana hivyo.
Bomesenisi boye.
Sasa na ndio maana
Nde yango wana
unaanza kuona sasa tumatabia tumoja tumoja,
ozomona bizaleli moko moko.
mtu anaingia sijui anaenda sijui wapi, anachanua nywele.
Pardon?
Anaingia sijui kama ni bafuni, anachanua nywele anaacha hapo.
Omoni moto apenyi suki na ye, atiki ekwei na se, atiki yango wana.
Kama wamama sana ambao wanazoea sana kuchanua chanua, sisi ambao tunatoaga manywele zetu. Wamama wanapenda sana manywele zao kuzichanua chanua.
Lokola bamama bapenyaka suki na bango,
Akiingia sijui mtu pale anachanua, anaacha nywele, anaacha pale.
soki apenyi suki atiki yango wana.
Na wewe unaingia pale unaangalia, anasema aha.
Sikoyo soki yo mpe okoti olobi
Kama uliogota mara ya kwanza,
soki olongoli yango mbala liboso,
siku ya pili tena atachanua, anajua tu kwamba kuna mtu anakuja anazitoa.
aha, soki olongoli yango deuxième fois, eza na moto azoya kolongola yango.
Mara kila mara ataenda tu anachanua na acha kitu.
Mosusu mpe mokolo mosusu mpe akoya kopenye, mosusu azali akolongola yango.
Kama anazoea anakata makucha naweka pale.
Soki omoni moto akati nani Manzaka na ye atiki wana,
anaweka kwenye meza.
atie yango likolo ya mesa.
Amezoea kwamba akitoa makucha anazoea kwenye meza, kuna mwenye anakuja kuzichukua.
Soki ameseni na ye kolongola banzaka na ye atie likolo ya mesa, eza na mutu mosusu akoya kolongola.
Kama anazoea kwenda chooni huko,
Soki ameseni kokende na toilette,
anafanya kazi yake huko, kama atakojoa anaacha bila kuspula, anatoka anaenda.
Akosala na ye mosala na ye, asa kosopa mai akei.
Anafanya hivyo kwa sababu anajua kwamba umemzoelesha kufanya hivyo, unaenda tu unaspula, unatoa ile maji, anatoka, inatoka.
Nde yango omesenisi ye kosali, atiki yo ye kosala.
Unajua katika unyumba ni tuvitu tudogo tudogo ambato tunavurugaga nyumba.
Na kati ya libala eza biloko moke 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 nde etikaka ndako ebebisa.
Sio kitu kikubwa hapana kinachovunja unyumba.
Eza minene te, eza moke moke wana.
Ni vitu vidogo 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 vidogo. Kana kujaga hapa haka haka haka.
Oyo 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 oyo
Mwisho nachoka na usema na wewe na mimi nachoka.
na suka lembi.
Kila siku wewe ukikunywa kahawa unaacha unatupa kikombe hapa.
Soki yo omeli kafe otiki kopo wana.
Sijui wewe kama ukienda kuchanua nywele zako hauzito wake.
Soki yo openyi suki na yo obimisaka te.
Sijui ukiingia hapo kwenye saluni ukikaa hapo basi.
Soki ofandi na yo na salo, sali.
Sijui wewe ukipiga chakula kila siku ni unapika chakula kenye hakivi vizuri.
Soki olambi biloko, biloko ebelaka te.
Sijui unakuwa na haraka ya wapi.
Siko nayebi te soki okosalaka ya wapi.
Tuvitu tudogo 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 tudogo.
Oh, moke moke moke.
Kila siku unapigaga chakula, naona kwamba kila mara ni lazima nikuite ulete chumvi.
Mikolo nyonso olambaka biloko, nabengaka yo ya na mungwa.
Wala kila mara ukipiga chakula wewe unawekaga chumvi ni ya mingi.
Mikolo nyonso soki olambi biloko, otiaka mungwa ya mingi.
Sasa tuvitu tudogo tudogo tu
Oh, biloko moke moke wana
tunasababisha mambo yanakuwa makubwa.
etiki makambo ekomi makasi.
Lakini nataka nikuonye leo,
Sikoyo nalingi napesa yo conseil.
tuulo tubitu tudogo tudogo tusisababishe kuja kuvunja ndoa yako wala kuvunja nyumba.
Biloko oyo moke moke etika te olongwa na kati ya libala.
Mambo kama hayo madogo
Oyo mike mike wana
ni lazima we mwenyewe muyatafutie suluhisho, wewe na mume wako.
ebongi bino bolukela yango solution.
Yatafutie suluhisho.
Bolukela yango solution.
Suluhisho ni nyinyi wenyewe.
Solution eza bino moko.
Suluhisho ni wewe mwenyewe na mume wako, wewe mwenyewe na familia yako.
Solution ezaka yo na mobali na yo na famille na yo.
Kwa sababu ni lazima muishi maisha ya familia.
Ebongi bobika vie ya famille.
Kwa sababu maisha ya familia ni maisha ya kindugu.
Vie ya famille eza vie ya bondeko.
Ndugu anakuwaga ndugu tu.
Ndeko azalaka kaka na ndeko na ye.
Awe mubaya,
Azala mabe.
awe na kukulaga franga zako,
Soki aliaka mbongo na yo,
hautamtoaga, tabakiaga ndugu yako tu.
okolongola ye te, aza ndeko na yo. Tika.
Kuna wengi tuna mandugu,
Toza ebele, toza na bandeko.
lakini kuna mandugu ambao wamoja hauwezi kuwaaminia kuwatumia pesa.
Eza na bandeko okoki kondimela bango, kotindela bango mbongo te.
Unajua huyu akishika pesa
Soki wana asimbi mbongo,
ujue kwamba hiyo sahau.
yebake bosana.
Hautamuuliza hesabu jinsi pesa zilienda.
Okotuna ye soki mbongo ekendaki ndenge nini.
Na kuna mwingine unamwaminia.
Na eza na mosusu ondimeli ye.
Lakini hao wote
Kasi bao nyonso baza bandeko na yo.
ni wa ndugu zako tu. Mkosane, akukule pesa sikukule pesa,
Bopotana, bo alia mbongo, alia mbongo te.
siku moja atakuitaga tu na kuuliza, dada, sasa kama nilikulaga pesa, wewe unapitaga unapita unakasirika hivyo.
Ata nalia yo mbongo, sikoyo mbala moko osilika.
Sio kabisa, hauwezi hata kunisalimu tena.
Okoki kopesa nga mbote te.
Kwa sababu anajua kwamba wewe ni ndugu, atakuita tu.
Po ayebi ke yo oza ndeko, akobenga yo kaka.
Na kama hakukuita peke yake, Kama yeye mwenyewe hakukuita,
Soki ye moko abengaki yo te,
kuna wengine watakuita wakati ndugu yako atapatwa na shida,
eza na bamosusu bakobenga yo ntango ndeko na yo akozwa pasi.
na watakuuliza unawaza nini juu ya ndugu yako?
Bakotuna yo, ozokanisa nini mpo na ndeko na yo?
Kwa nini kumwacha ndugu yako ateseke?
Mpo na nini kotika ndeko na yo anyokwama?
Lakini wewe kwako ulishashiba
Me epai na yo osi otondi,
na unasema huyu siwezi tena.
olobi o nakoki te.
Lakini watu wengine watakusababisha tu kuambia kwamba ndugu ni ndugu, rafiki yangu.
Bamosusu bakoyebisa yo ndeko azaka ndeko.
Na ni hivyo nataka nikwambie na wewe, familia ni familia, ndugu yangu.
Nde yango nalingi nayebisa yo, famille ezaka famille.
Mukosane msikosane, mtabaki tu kuwa familia.
Bozanga bozanga te, botikali ka famille.
Mke kama ni mke wako mumeshazaa naye,
Soki mwasi aza bosi boboti na ye, ata bobotaki na ye te,
hata kama hamkuzaa naye, kumalize miaka 100
bosala santa,
ataitwaga mume wako.
akobengaka mobali na yo.
Hata kama huko kwengine mwazi nchi wanaanza kusema kwamba usiniite kwamba mume wangu, namwambiaga tu alikuwaga ni ex, alikuwaga ya, lakini mume.
Na mboka oyo balobaka ke soki azalaka mobali na ye, alobi azalaka mobali, azalaka
Alikuwaga ni ex wangu, sio tena.
ya kala,
Lakini alikuwaga mume wangu.
azalaka nde mobali na ngai.
Mlishazaa naye, na hata kama mkuzaa ulishasema kwamba alikuwaga mume wako,
Bosi boboti na ye pe ata bobota na ye te, me azalaka mobali na yo.
na ataendelea baki kuwa mume wako
Me akokoba kozalaka mobali na yo
kwa sababu mlizaa naye.
po bobota na ye.
Atabaki kuwa mke wako kwa sababu mlikaa pamoja.
Akotikalaka mwasi na yo po bofanda esika moko.
Kuna kitu ambacho kimewaunganisha kuwaweka pamoja.
Eza na eloko etiki bino bofanda esika moko.
Tumaneno tudogo tudogo
Makambo moke moke
tunasababisha ndoa ziharibike.
etiki mabala ebeba.
Nataka nikwambie kwamba uto tubitu, kaa nyumbani wewe na familia yako mnaongea.
Nalingi nayebisa yo o biloko moke moke wana, bofanda na famille na yo, bosolola.
Muite mtu ambaye mnakaa naye. Kama unaona vitu tudogo tudogo tunaanza kuwavuruga,
Soki omoni biloko moke moke oyo ezotika bopotana, benga ye,
tafuta suluhisho mwenyewe.
luka solution yo moko.
Unajua kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kukuambia kwamba mimi niko mtakatifu katika ndoa yangu,
Eza na mutu moko te akoki koyebisa ke na ngai naza mopetwa na kati ya libala na ngai,
sina kosa ya kwangu ambayo niko nayo.
naza na beba te.
Huyu atakuwa ni muongo.
Oyo akozala mutu alokuta.
Akisema hivyo mwambie kwamba basi kama ni hivyo wewe unasema kwamba hakuwagi na kosa, yaani wewe ni muongo.
Soki oyoki mutu alobi boye, loba ke ye aza mutu alokuta.
Sababu katika ndoa kila mtu ana tumakosa tu wake tudogo tudogo, tuwe tudogo tuwe tukubwa, ni tukosa.
Na kati ya libala, mutu na mutu azalaka na mbeba na ye moke moke moke.
Na kila mtu anajaribu kuangalia tu kwamba huyu hata ningefanya namna gani, hata ningeita mamalaika waje kunisaidia kwa haka katabia hakataishaka.
Ata soki nakobenga nani, ata soki nakobenga ba ange baya kosunga, oyo bizaleli oyo ekoki kosila te.
Inasababisha nasema tu hivi basi hiyo basi haka katabia basi niache tu
Mpona bizaleli oyo natika kaka po tokende liboso.
ili tuende mbele. Sasa kama wewe umeacha kale
Soki yo otiki oyo wana,
na yeye pia kuna kingine ameshaacha tu, anasema huyu hata ningefanya namna gani jamani, huyu akakatabia kake hata kaachaka.
ata ye mpe epai na yo mpe asi amoni oyo bizaleli na oyo akoki kotika te.
Na ndiyo maana kabla kila mtu hajamwachia mtu mwingine bila kumsikiliza, ni vizuri msikilizane.
Avant mutu atika moninga na ye, ebongi liboso boyokana.
Chukua peke yako maneno kama matatu,
Epai na yo zwa ata maloba misato,
umuonyeshe mwenzenu, mwambie ndugu,
yebisa ye ndeko,
kweli nakupenda,
solo nalingaka yo.
lakini kuna vitu ambavyo unanivurugaga mkichwa changu,
Eloko oyo tika mutu na ngai ebeba.
na nilishajaribu kukuonyesha lakini hakuna mabadiliko.
Nasi nameki kolakisa yo, mais changement eza te.
Aka katabia haka,
Oyo bizali oyo, oyo, oyo.
aka katabia haka, na aka katabia haka. Uto tuvitu tunanivurugaga sana.
Oyo etungisaka nga mingi.
Utu tutabia tungetoka mwa hii nyumba,
Oyo bizali oyo soki ebimi na kati ya ndako oyo,
nafikiri ningelikuwa kama malaika.
mbele nakomi lokola ange,
Na ningelisikia kabisa nalalaga vizuri kabisa natulia.
mbele nakoki kolala malamu.
Lakini utu tuvitu jamani, wakati unatufanya kila siku naona kwamba tunanivuruga kweli.
Eloko ntango ozosala yango nayokaka ezotungisa ngai mabe.
Muonyeshe makosa yake,
Lakisa ye mabe na ye.
lakini usikose kuanza na mazuri yake.
Kozanga te koyebisa ye malamu na ye te.
Muonyeshe kwanza mazuri.
Lakisa ye malamu na ye.
Mwambie mke wangu, mume wangu, haya mambo mimi nayapenda sana kweli, unanifurahisha kwa hii njia na hii na hii na hii, nasikia kwamba unanifurahisha.
Ngai osepelisaka nga na oyo, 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 oyo.
Lakini tu vitu ambavyo tunanivurugaga akili.
Oyo etungisaka nga mutu.
Na ulishaona kwamba nilisha kuambia siku za kutosha.
Nasi nayebisi yo ngonga ebele.
Ili kuwa unaenda kila fasi unakaa unacho unatupa kiatu.
Esika nyonso ozofanda obwaki sapato.
Ili kila sehemu unapoenda unacho unatupa nguo.
Esika nyonso ozokende obwaki elamba.
Kila mahali unapoenda kwenye sijui wapi unachanua nywele zako unaacha vile.
Esika nyonso ozokende ozopenye suki na yo otiki yango wana.
Ukienda huko kusukua meno yako unasukua unatema Colgate unaacha unatupa hapo, kila kitu unakutana tu kwamba ni uchafu tu.
Soki ozorincer monoko na yo, soki bacolgate obwaki ka wana otiki.
Mimi naona kabisa kabisa hiyo siwezi weza.
O wana nakoki kokoka te.
Najua kama katika manyumba zetu, nitoa mfano mdogo tu. Kuna tabia moja ambayo unaweza kuvumilia.
Na kati ya bandako na biso eza na bizaleli moko okoki kosupporter.
Labda mume wako anangoroma sana usiku.
Ntango mosusu mobali na yo asalaka
Labda mke wako anangoromaga sana usiku.
ou bien mwasi.
Kuna mengine unajua kama yanakuwa kama vile magonjwa yanakujaga na miaka.
Eza mosusu eza malade eyaka na bambula.
Kuna wakati mwingine mtu alikuwa wakati alikuwa angali kijana, alikuwa analala vizuri bila kungoroma.
Mosusu ntango azalaki jeune azalaki kolala malamu.
Lakini kwa jinsi umri iko inaenda mara hiyo, akilala kidogo na mtu nasikia mtu hapa mtu hata alamuka huyo.
Mbula ezokende, moto alali, yo mpe okoki kolala te.
Kuna mwingine inakuja na mchoko, mtu amechoka.
Mosusu eza kolemba.
Inasababisha kabisa mtu analala vibaya.
Oyo moto alali vraiment mabe.
Sasa kama tabia kama hiyo,
Soki bizaleli eza wana,
sijui kama mtu unaweza kusema kwamba mimi navunja unyumba kwa sababu mume wangu wala mke wangu anangoromaka.
nayebi te soki moto akoki koboma libala mpona koloba ke mobali na nga angulumaka.
Na kama ni hivyo, hakuna nyumba utajengaka.
Soki eza boye, eza na ndako te okoki kotonga.
Kwa sababu na wao kesho yake itakurudia na wewe unaanza kungoroma.
Yo mpe ekozongela yo mpe,
Sasa nao wakutupe?
sikoyo yo mpe babwaka yo.
Hapana, kuna tu vitu kama utu matabia kama unaweza kusema hapana, hii mara hiyo hii naivumilia.
Eza na bizaleli oyo okoki koloba oyo na kosupporter.
Lakini ujaribu kuangalia jinsi unaweza kumsaidia.
Omeka ndenge nini okoki kosunga ye.
Mama Filisha toka kusema hapa kwamba tufanye mazoezi jamani.
Mama Filo auti koloba awa tosala ba exercice.
Unaweza kumwambia jaribu labda tu ukifanya mazoezi sana
Soki ozosala ba exercice mingi,
labda itakusaidia huko unachoka zaidi, itapunguka.
oyo kolemba ekokita,
Itakusaidia pumzi yako kuwa inatumika vizuri.
ekosunga yo pema na yo ebanda kobima malamu.
Labda ukienda kwa waganga, labda nimesikia kwamba kuna dawa wanapanaga inasaidiaga mtu kusinzia vizuri
Nayoki mpe epai ya minganga eza na kisi oyo bapesaka mpo esunga mutu.
bila kungoroma,
Mutu akoki kongoloma te,
bila kuamsha majirani jamani,
okoki kolamusa bavoisin te, ekoki kosunga yo.
inaweza kukusaidia. Uwe mmoja wa kumsaidia yule mko naye pamoja
Ozala moko ya kosunga oyo bozofanda na esika moko mpo bokende liboso.
ili muweze kwenda mbele. Kama anakojoa,
Soki azosuba,
uwe mmoja wa watu ambao kumwambia hapana, labda twende kwa waganga.
ozala mutu moko, ozala moko ozoyebisa ye tokende epai ya minganga.
Na yeye akubali kwamba kweli ninafanya hivyo. Asiwe kama yule mwenye anachukuaga mtoto anamhamisha anamweka kwenye katikati kuja kusema kwamba mtoto ndo anakojoaga.
Ezala mutu lokola azwi mwana, mwana asubi, azalala, sikoyo ye azwi mwana aye kochanger na place oyo mwana nde asubaka.
Kuna baba mmoja alikuwa anafanya hivyo.
Eza na papa moko azala kosala boye.
Anachukua mtoto,
Azozwa mwana,
akishasikia kwamba amekojoa, anakamata mtoto kwenye analala na mnyangua, anaweza kumweka katikati,
ye asi asubi, sikoyo azwi mwana ye kotia na katikati.
anamvuruga vuruga humo,
Azipie wana.
kusudi aseme kwamba mama akiamua asema nani amekojoa? Si mtoto.
Tango mama koya kolamuka atuna nani nde asubaki, eza mwana.
Sasa mama naye akaja kusikia akasema hapana, hapa huyu nitafute suluhisho.
Sikoyo mama ye komona ebongi na luka solution.
Ikabidi amhamishe.
Ebongi ya a changer mwana.
Hii mara hiyo mtoto atalala kule.
Mwana oyo akobanda kolala kuna.
Haiwezekani, haiwezekani.
Esimbi te.
Kama ni hivyo na mimi nitaenda kulala na mtoto wangu.
Soki eza boye nga mpe nakobanda kokende kolala na mwana.
Haiwezekani, haiwezekani.
Ekosimba te.
Mama akaoja kuona asema hapana, huyu baba
Mama ye kotala, oh papa oyo.
ndiye anakojoaka.
Eza ye nde asubaka.
Sasa kwa hiyo nitafute tu msaada wa kumsaidia.
Na boye naluka lisungi mpo basunga ye.
Ikabidi kuongea naye polepole.
Ebongi kosolola na ye malembe malembe.
Mumewe akakubali,
Mobali na ye andimi.
akapata kusaidiwa.
Azwi lisungi.
Kwa sababu ya nini?
Mpo na nini?
Alikaa naye kwa heshima
Afandi na ye na botosi.
na alimpenda.
Mpe alingaki ye.
Alimuonyesha kwamba kweli nakupenda.
Alakisi ye solo nalingi yo.
Na hii labda tabia haukukuaga nayo,
Oyo bizaleli oyo ozalaka nango te.
labda hii ilishakuwa ni ugonjwa.
Esi ekomi malade.
Jinsi imekupata na inaweza na mimi kunipata.
Ndenge ezwi yo nga mpe ekoki kozwa ngai.
Kwa hiyo tutafute madawa, twende kwa waganga.
Na boye toluka kisi. Tokende pa minganga.
Akaenda naye kwa mganga akapata madawa.
Akei na ye na baminganga azwi kisi.
Na mwisho alipopata dawa akamshukuru mke wake.
Tango azwaki kisi akumisi mobali mwasi na ye.
Akasema kweli mke wangu, naona kwamba unanipenda.
Nde yango alobaki mwasi na ngai olingaka ngai.
Kwa sababu alionyesha heshima mbele zake
Po alakisaki ye respect.
na alimuonya kwa heshima, kwa njia ya heshima.
Apesaki ye conseil na nzela ya respect.
Na wewe ni hivyo.
Nde yango eza boye mpe epai na yo.
Ningetaka kukuambia kwamba
Nalingaki nayebisa yo
usiwe mtu wa mwenye kuwa haraka haraka kuvunja.
ozala moto akozala noki noki kobebisa.
Neno la Mungu linatuambia kwamba tuwaheshimu watu
Liloba na Nzambe elobi totosa bato mpe kolinga bango.
na tuwapende pia. Unajua wakati mwingine tunapokuwa tungali tunaoa,
Tango toza kobala,
wala mtu kabla hajaoa anatumikaga sana, anafanya nguvu zote ili afanye ndoa.
avant moto abala, asalaka makasi mpo asala libala.
Mtu analima, anatafuta pesa kwa kila njia
Moto azokata bilanga, azoluka mbongo na banzela
ili ndoa yake ifurahishe,
mpo libala na ye esepelisa.
ili mke wake atakayemwoa afurahishe,
Ili mwasi oyo akobala asepelisa ye.
ili wageni watakapokuja kwenye ndoa wafurahishe, afurahi.
Tango bapaya bakoya na libala basepela.
Anatumika mchana usiku, ili ni siku moja tu,
Azosala butu na moi mpo mokolo wana ezaka mokolo moko.
ni furaha ya siku moja tu.
Esengo ya mokolo moko.
Kuna wengine wanaenda kwenye benki wanatafuta franga, wanaluwe franga, wanalazima franga juu afanye ndoa.
Eza na bamosusu bakendaka konani kodefisa mbongo na babanki.
Sasa sijui kwamba mtu anaweza kwenda kushota maji
Nayebi te mutu soki akei kotoka mai
ili aje kuyamwaga.
mpo aya kosopa ngo.
Hakuna mtu anashota maji kuja kuyamwaga, hapana.
Eza na mutu moko te akoki kosopa mai mpo aya kotoka mai mpo aya kosopa ngo.
Mtu anaenda kushota maji ili ayatumikishe.
Mutu akendaka kotoka mai mpo aya kosalela yango.
Na mtu kama anaenda kutafuta mke, anafanya ndoa,
Soki mutu akei koluka mwasi asali libala, abimisi mbongo mpo abala ye,
anatoa mali ili amuoe, ni kwa sababu ana shabaha akae naye.
mpo aza na besoin ya fanda na ye.
Si kwamba anaenda kumuoa ili aje avunje, hapana.
Eza akei kobala mpo aya koboma lisusu.
Na mke naye kama anafanya nguvu zote aolewe,
Mwasi soki asali makasi mpe babala ye,
ni kwa sababu naye anataka kujenga.
mpo ye mpe alingi atonga.
Angelikuwa hivyo anajua kwamba mwa hii nyumba nitaenda kuolewa mayo, nisitakaa ndani nitavunja, hawezi kuolewa mule.
Soki ayebi ke ndako oyo nakokende kofanda na koboma yango, mbele akoki kondima te akende.
Kama kabisa anajua kwamba hii nyumba sitaikaa ndani, siwezi kwenda kuoa.
O ndako oyo nakofandaka yango te, mbele akoki kokende te.
Lakini kuna mwingine shetani anakuja kwa sababu ya kuvunja.
Mais heure moko Satana ayaka mpo aboma.
Na ndiyo maana ni vizuri tufanye nguvu zote,
Nde yango tosala makasi.
tutumike kama jinsi tulikuwa tunatumika tungali tunatafuta pesa za kufanya ndoa,
Tosala makasi ndenge tozala kosala makasi koluka mbongo ya kobala.
na ni hivyo hivyo tutumike ili kulisha ndoa zetu.
Nde yango tosala makasi mpe toleisa mabala na biso.
Tusiwe kama vile wengine mavijana mmoja wajinga, wengine wajinga,
Tozalaka lokola babilenge oyo bazalaka na mayele te.
anafanya nguvu yote afurahishe, anaenda kuwazima hata manguo ili aende kumtongoza mke mwenye anajua kwamba haiko kwenye size yake.
Asali makasi mpe akei kodefa bilamba, akei kolinga mwasi oyo aza na niveau na ye te.
Anakopesha kopesha manguo ili aonekane kwamba yeye iko mtu wa juu,
Azokende kodefa bilamba mpo amona aza moto ya likolo,
na kisha kumleta nyumbani,
mpo aya na ye na ndako.
ile mali alikuwa nayo haionekani tena inapotea.
O mbongo azalaki nango ezomona lisusu te.
Sasa mke anaanza kuangalia ile manguo alikuwa anavaa ienda wapi?
Bilamba wana ozala kolata eza wapi?
Ni marafiki wali lazima nayo, marafiki walikuja kunilazima nayo.
Bato bazala kodefisa yango.
Sasa wewe marafiki walikuja kuwazima manguo yote kaenda.
Ba camarade na nga baya kodefisa bilamba, sikoyo bazokende nango
Wala wewe ndio ulikuwa unaenda kuwazima.
ubie yo nde okendaka kodefa?
Wewe si unaambia ukweli.
Si oloba solo.
Sasa ile pesa zote ulikuwa unakuja unanipatia, unanikeresha, unanipeleka kwenye date, zinaenda wapi?
Mbongo wana oza kopesa ngai eza wapi?
Na kuna watu nikwambia mwa hii dunia anaweza kwenda kwenye benki anatafuta hata milioni 1
Eza na bato baza na mokili oyo. Akei na banke, akei kodefa ata
ili tu kutafuta kitu ambacho anakihitaji.
10 millions mpo azwa eloko azolinga.
Sasa ulishaenda kumleta mtu,
Osi okei kozwa mutu,
basi akishafika nyumbani basi anakaa yake,
asi akomi na ndako, afandi na ye.
mguu mmoja kule mwingine kule.
Lokolo kuna, lokolo mosusu kuna.
Shabaha yake yenye alikuwa nayo alishafikisha,
Ntina na ye azalaki kolinga asi akokisi yango.
kwa sababu shabaha yake ilikuwa kwamba ule fie ni muoe tu,
Posa na ye ezalaki kaka fille wana nabala ye.
na mimi nimshushe nimtie chini tu.
Nakitisa ye ntina se.
Anafanya nguvu zote kwao muko waone kwamba yuko wa hali ya juu.
Asali makasi epai na bango bamona ke aza moto ya likolo.
Miezi mbili mama mkwe mara namuita, hakuna soda baba.
Bazobenga ye, soda eza te, bokilo na ngai.
Kwanza mlishaniingiza madeni. Kwanza mlishaniingiza madeni, madeni ya watu niko nalipa haishi.
Baniongo na si na koti nazofuta ezosila te.
Na tena mko mnaniitaita tena niwasaidie, niwasaidie, wasaidiani.
Bazobenga bango nasunga bango, nakosunga bango na nini?
Tungali tunalipa madeni tulichukuaga pangele wakati mpaka hivi haziishi.
Tozofuta baniongo oyo tozwaka nano esili te.
Baba, ulikuwa unachukua madeni
Ozala kozwa baniongo mpo osepelisa biso.
ili tufurahishe. Kwa nini ulifanya hivyo?
Mpo na nini osala boye?
Hiyo ni ujinga.
Oyo wana eza kozanga mayele.
Hiyo ni ujinga.
Eza kozanga mayele.
Kwa sababu ule mke ambaye ulimchukua
Oyo mwasi oyo ozwaka ye, ofandisi ye na ndako.
ukamtia nyumbani, hiyo jua ulienda kutafuta ukaleta nyumbani, hiyo jua.
Pardon. Oyo moi okende koluka oye nango na ndako.
Kuna wengine wanawaitaga majua, wanawake wakiwaoa mabinti wanaita nimeleta jua nyumbani.
Bamosusu babengaka bango moi.
Umelileta hilo jua,
Oye na moi wana,
likikosa mafuta, nikwambia rafiki yangu,
soki ezangi mafuta kopakola,
hata kuwa tena jua, itakuwa giza.
akozala moi te, ekozala molili.
Sasa nakiwa giza, mwenye alipenda mambo ya juu hata kukubalia
Sikoyo molili oyo alingaka makambo ya moi akoki kondimela yo te.
hiyo unyumba kuvunja, haimwambii, haimuombi dakika moja.
Ao koboma libala wana esengi ye ata une minute te.
Ndiyo maana piga hesabu,
Nde yango sala na yo calcul.
usiwe kama vile mpumbavu Mkristu
Ozala lokola bolole boye.
mpagani anakimbia afanye nguvu yote aokoke,
Mopagano azokima kosala makasi mpo abongola motema.
akishabatizwa anasema basi inaisha,
Soki babatisi ya esili, nasi nazwi baptême.
nishagabatizwa. Ndio Wakristo wa hii nchi tuko nao wengi mwa hii nchi.
Nde bakristo ya mboka oyo toza nango.
Ukiuliza Wakristo mwa hii nchi yetu tuko nayo,
Soki otuni bakristo ya mboka toza nango,
uulize Wakristo wenye walishabatizwa mwa hii nchi, utakutana kwamba ni mamilioni ya mamilioni walishabatizwa.
Bao basi bazwa baptême baza ebele mpenza,
Kwa sababu wengi wanabatizwa wangali watoto wadogo.
mpo bamosusu babatisaka bango baza bana mike.
Na ukimuuliza anakuambia, yo nishakabatizwa.
Soki otuni nasi nazwa baptême,
Ukimuuliza anaenda kanisani anakuambia mambo ya kanisa sijui.
Okendaka église te, nayebi makambo ya église te, mais asi azwi baptême.
Lakini alishagabatizwa. Lakini makanisa yako yanafungwa. Makanisa yako yanafungwa kwa sababu hakuna Wakristo.
Ba église bazokanga yango mpo bato baza te,
Lakini milioni na milioni mwa hii nchi wamebatizwa.
mais beaucoup basi babatisi bango, bayebi Nzambe te.
Hawamjui Mungu. Na ni hivyo, tusiwe kama wajinga.
Nde yango tozala bato ba mayele te, tozala bato ya mayele.
Tuwe watu wa akili. Tujue kwamba ninapobatizwa
Ntango nazobatisama
ninaanza vita.
na bandi bitumba, bitumba ebandi.
Ndio vita sasa inaanza. Safari ngali ndefu.
Mobembo eza molai.
Na wewe unapooa, unapoolewa, ujue kwamba hapa sasa vita inaanza nyumbani.
Ntango ozobala, ntango ozobalema, Bitumba ebandi.
Safari ingali ndefu.
Voyage eza molai.
Huyu mtu nimeenda kumleta huyu,
O moto onake kozwa ye, Ehe, namemeli ngambo,
nimejikogotea. Sasa nikubali nipigane mpaka mwisho.
ebongi nabunda mpo nakóma ntina suka,
Sababu itakuchukua kazi nyingi.
mpo ekozwa yo mosala ebele.
Itakuchukua akili, itakuchukua pesa, itakuchukua muda, itakuchukua kila kitu.
Ebongi mayele, ebongi mbongo, ebongi temps, ebongi nyonso.
Basi neno la Mungu linasema hivi katika Wagalatia 6:9
Galate 6
mstari wa 9
6 9.
inasema hivi, eti tusichoke katika kutenda mema,
Tolemba te kosala malamu,
maana tutavuna kwa wakati wake
mpo okobuka na ntango nango.
tusipozimia roho.
Nano tokufi te.
Tuendelee kutenda mema katika nyumba zetu
Tokoba kosala malamu na kati na ndako na biso,
ili tuvune mema hapo mbele.
mpo kuna liboso tozwa malamu.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Kweli nimechukua muda wenu mrefu sana.
Nazwi ngonga na bino ebele.
Amen.
Amen.
Basi tuombe Mungu.
Tobondela.
Mtakatifu Bwana majeshi, tunajua ya kwamba wewe ni Mungu. Kubali kuwa pamoja nasi. Kubali kulinda familia zetu. Tunajua hii ni wakati wa kibaridi ambapo tunaingia wakati wa kibaridi. Tunaomba Mungu kibaridi hiki kiwe nje, lakini kisiwe nyumbani kwetu. Wewe Mungu wa majira, tupe fahamu za kujua jinsi ya kutafuta manguo, jinsi ya kuvaa wakati wa baridi. Na tusiwe tu watu wa kwenye kujua jinsi ya kuvaa kimwili, bali pia utupe nguvu ya kujua jinsi ya kuvaa kiroho, ili tujue yale tutakayoweza kuyaongea katika familia zetu. Mungu, tunaomba ukubali kuwa pamoja nasi na ujenge familia zetu kupitia jina lako Yesu Kristo. Tunaomba, tunakushukuru. Amen. Amen.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Kazi za mikono.